الله الرحمن الرحيم. نحمدك ربي كما أمرنا أن نحمدك، ونصلي ونسلم على خير خلق، والشوق منا في هواك عظيم، تحيا القلوب بذكر محمد. Ni lazima tufahamu kwamba kila aina ya machafu ambayo unayoyafahamu wewe, kila aina ya maharibiko na ufisadi unaojua wewe, kana kabla majii sayyidina nabii alayhi salatu wassalam, yalikuwepo kabla ya ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa Sayyiduna Jaafar ibn Abi Talib alipokutana na Malikun Najashi, Mfalme Najashi akataka kupata habari na taarifa sababu zilizowapelekea wao kuhama kutoka katika mji wa Makka kwenda katika mji wa Habshi ambao kwa sasa unaitwa Ethiopia. Alipofika mbele ya Mfalme Najashi, Mfalme Najashi akamwambia na kumuuliza, ma balukum, mna jambo gani ninyi Waislamu, hata ghadartum ila biladi bila biladikum ila biladi, mpaka mmehama kutoka katika mji wenu na kuingia katika mji wangu. Sayyiduna Jaafar ibn Abi Talib akamwambia kwamba isma ayuha almalik, sikiliza ewe mfalme. Jambo la kwanza, kunna qauman ala shirki na'budu al-awthan, tulikuwa ni watu ambao tumezama katika shirki, kazi yetu ikawa ni kuabudu masanamu na tukaacha kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Wa kunna nakhtulu ba'duna ba'dan, na tulikuwa tunauana wenyewe kwa wenyewe. Walakin kunna nusi'u aljiwar, tulikuwa hatutendeani wema baina ya jirani na jirani mwingine. Wa kunna nukadhibu alhadith, tulipokuwa tunazungumza daima tulikuwa hatusemi ukweli, tunazungumza uongo. Lakini kunna la nuhallilu alhalala wala nuharrimu alharama, tulikuwa hatuhalalishi halali na wala hatuharamishi haramu. Falqawiyu minna yaakulu dhaif, aliyekuwa na nguvu ndiye ambaye aliyekuwa anamtumia dhaifu kama sehemu na daraja ya kupata maslahi yake. Maana yake palikuwa hakuna uadilifu baina yetu. Lakini njia pekee na sababu pekee iliyoweza kutufanya kuondoka katika hayo machafu na ufisadi tuliyokuwa tunaufanya ni ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndiyo maana hata Qur'ani ilivyokuja ilisema qad ja'akum minallahi nurun wa kitabin mubin. Neno nuru katika Qur'ani limezungumzwa mara nyingi kidogo, lakini hapa anakusudiwa nuru ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye alikuja na kitabu cha Qur'ani kilichokuja kukataza haya machafu yote na mabaya ambayo leo sisi kama Waislamu tunafanyiana wenyewe kwa wenyewe. Sasa hikma ya ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilianza kupatikana hapa, kwamba ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ikawa ni sababu ya kuacha haya machafu yote ambayo tuliyokuwa nayo, ikawa ni sababu ya kutufanya sisi katika mazungumzo yetu tuwe tunaeleza ukweli, ikawa ni sababu ya kutufanya sisi tuache kuuana wenyewe kwa wenyewe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.